How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTVTanzania. How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTVTanzania.
Na mziki za Diamond kama 100. Na mziki za Diamond kama 100. Alikiba hata mmoja sina. Simpendi, yani bado sana mziki zake.
Siku zote tunasema kitu kizuri kisapotiwe, kitu cha hovyo kitupwe, au sio?
Kwa hiyo Alikiba akija Wasafi atakuwa level nyingine brother. Nachoweza kukwambia kwamba Alikiba kama Alikiba kama atakuja Wasafi, yani tukimleta kwenye management ya Wasafi itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kuna kitu ataongezeka, kwa sababu kila msanii anayekuja Wasafi lazima afanye vizuri, anabadilika kwa kiasi kikubwa. Mwangalie Mbosso ambaye yupo kwenye Moto Bendi, mwangalie Mbosso wa Wasafi, utapata majibu. Sawa. Mwangalie Zuchu kwa sababu ndo tumemuonea pale Wasafi, lakini angalia kadri siku anavyozidi kwenda jinsi anavyoondoka. Sawa. Mwangalie Lava Lava. Kwa hiyo Alikiba akija Wasafi atakuwa level nyingine brother.
Aje aungane na Diamondplatnumz waonyeshe maunyama yao.
Sasa pale atakuwa king wa nyama.
King wanyama.
Kwa sababu yeye anajiita king, lakini sasa pale atakuja kufundisha unyama.
Nyama unyamani.
Nyama unyamani mzee.
Mambo ni mazito sana kwa mwanamuziki Alikiba na Diamondplatnumz kwa sababu wao ndo wametuonesha njia ya muziki wa Bongo Flava, au sio?
Ya. Yaani mimi nampa big up sana Diamondplatnumz kwa sababu haogopi. Yule mtu hata umwamshe usiku wa manane bana, kuna club leo labda na msanii wote unaomfikiria wewe. Yaani sasa hivi hata umlete msanii wa Kihindi mzee, ukimleta kwa Diamondplatnumz, yeye atakachokuambia nipe dakika 3 tu. Yaani nipe dakika 3 kashamaliza kila kitu. Yule balaa anatisha.
Mondi.
Mondi ni balaa. Sijui nikwambie kwamba labda kwa Afrika sijui mfananishe na nani. Hakuna. Diamond ni mziki mwingine brother. Wengine walianza kutoka, lakini Diamond anatisha. Ni balaa. Wakati uliopita kweli Kiba alikuwa anastahili kuitwa mfalme na nini. Lakini wakati uliopo sasa hivi Diamond ndio kila kitu. Yaani Diamond ukimuita mfalme ukosei brother. Yaani heshima yake kubwa sana.
Wewe Alikiba lile jina la mfalme achane nalo kabisa.
Yaani hilo jina la mfalme nalo aliache kabisa.
Diamond awe na majina mawili, Simba na King.
Yaani Diamond sasa hivi inabidi aitwe King wa Making, King Diamond, Simba, Platinum, Nyange.
King Nyange. Majina yote haya.
Jina yote yanafaa kunguruma naye mzee. Yaani sikufichi brother. Katika mziki wetu tuliokuwa nao sasa hivi, I say kwanza tunajivunia kuwa na Diamondplatnumz brother. Tunajivunia sisi kama Watanzania kwa sababu kaukuza mziki wetu, yani kafanya kaukua, si kwamba kauanzisha. Wapo walioanzisha Bongo Flava wanajulikana, lakini yeye kauchukua kutoka ulipo kaupeleka sehemu nyingine. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa hivi tunajivunia sisi kuwa na Bongo Flava, yani tunajivunia kokote unakoenda yani. Yani ukiambiwa kwamba wewe ni Mtanzania, hata kikuuliza mziki wako ni mziki gani, kwanza unamtaja Diamondplatnumz, Simba, Nyange, mtoto wa mzee Nyange.
Mambo ni mazito.
Mambo mazito blaza.
Watu maoni huko, maoni yamekuwa mengi kwenye mitandao kwamba Diamond analoga sana.
Unaweza ukawa upo hapa lakini ukawa na michongo yako mingine. Ghafla watu wakija ukikuona siku unavimba umetulia, maisha mazuri, watu wanakuambia ah, yule bwana, ah, yule wizard brother, yule bwana sasa hivi, ah, yule bwana Freemason brother. Kumbe umeaso brother. Nani asiyojua kama Diamond ameaso? Diamond kashatupiwa mawe. Sawa? Kwenye show za kawaida Diamond kasharushiwa mawe mzee. Sawa? Diamond chata brother. Diamond anatisha yule mtu.
Na Alikiba naamua kabisa bwana, ngoja nijisogeze kabisa, mambo yasiwe mengi.
Ameamua kwa maslahi. Mimi kwa hilo nimempongeza, kajiongeza. Yaani kaamua kwa kujiongeza, kaangalia maslahi kwamba nikitumia upepo wa Diamond na Wasafi nitapiga hatua, kwa sababu hata mashabiki wa Kiba wenyewe hakuna ambaye alikuwa ametegemea kumuona Kiba siku moja anaweza akajiachia, akaonesha clip anacheza ngoma ya Mondi akajiachia. Kutarajia. Ushaelewa? Kwa hiyo hiyo kanaongeza kick, anaongeza mafuansi hata wale ambao walikuwepo kwa Mondi. Sasa hivi Kiba akiachia ngoma au kuwe na tuzo fulani Kiba kashiriki sasa hivi, labda ametokea kuwa yeye katika hapa Tanzania. Mimi na imani hata wale mashabiki timu Wasafi wanaweza wakampatia kidogo kwamba jamaa kidogo kaonesha kwamba hata sisi pia anatukubali.
Kaonesha uzalendo.
Kaonesha uzalendo. Yaani ipo hivyo. Yaani ipo hivyo brother.
Kwa hiyo sasa hivi wasanii wa Bongo Flava bila kufuata nyayo za Diamondplatnumz hawawezi kutusua kabisa wala kutimiza malengo yao kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Unaweza usifuate zile alizotumia yeye, lakini ukatumia akili kama aliyotumia Diamond ukaongeza mara mbili yake. Natakiwa ujiongeze mara mbili yake ili umfikie yeye. Ushaelewa vizuri?
Diamond alikubali wakati mwingine kujishusha, na siwezi kuamini tokea ameanza mziki mpaka sasa hivi alipofikia Diamond kwamba hajawahi kudhulumiwa. Mimi nakataa, na hata mwenyewe nadhani alishawahi kuzungumza. Ushanielewa? Kwa hiyo kwanza unatakiwa uvumilie. Kutafikia kipindi utazulumiwa pia na ma producer na ma manager na nini, lakini anatakiwa upambane. Alafu pili, lazima ukubali kujishusha. Yaani unapotaka kushuka, unashuka kwa malengo kwamba najishusha kwa fulani ili anikuze. Yaani mfano sasa hivi Alikiba akiomba labda collab na Diamond, ndio maana hapo akakubali kujishusha. Lakini ile collab itakapofanya vizuri, ina maana itampa kiki, itakapotoka mashabiki wengi, mafansi wengi wataikubali. Mimi mwenyewe pia lazima nifuatilie kwa sababu natamani hiyo kitu nione.
Unyama Diamond na Alikiba.
Maunyama ya Diamond na Alikiba. Yaani kwanza mimi nakubali kwa sababu najua Diamond kivyovyote, najua Diamond lazima atamfunika blaza yake. Nasema blaza yake kwa sababu Kiba ni mkongwe mzee.
Hivi wale wasanii wa zamani ambao walikuwa wanapeperusha bendera muziki wa Bongo Flava, wanapokuwa wanaona sasa hivi mwanamuziki Diamond Platnumz anasonga kwa kiasi kikubwa sana, wanamuonaje?
Wasanii wa zamani ambao walikuwa wamefanya Bongo Flava wakiangalia jinsi Diamond sasa hivi anavyofanya vizuri, kwa wale wenye machungu na mziki wanaumia kwa wivu wa maendeleo, kwa sababu wakati huo wao waliaso sana, lakini maslahi yalikuwa madogo. Walikuwa wananyonywa sana katika utoaji wa CD na wa albamu kwa wakati ule. Show zenyewe unakuta wanalipwa hela ndogo kwa wakati huo, unakuta wanapigishwa sana kwenye mashow mengi wanazunguka, lakini maslahi madogo. Kwa hiyo unakuta mtu anavimba na jina, ana jina kubwa, lakini akija kiangalia kilichopata mzee hamna. Lakini kwa Diamond sasa hivi mtu anakuwa anaumia mara mbili. Anaumia na jina la Mondi, lakini pia anaangalia mafanikio ya Mondi yanaonekana. Afu bwa mdogo ajifichi mzee, hatari. Hebu jaribu kidogo kujizuia zuia kidogo, manake unawatisha. Lakini hapo hapo anawapa hope kwa wale ambao ma underground. Sawa. Na hata wale waliokuwepo sasa wanaona nitumie njia gani ili niweze kumfikia Mondi. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba mablaza ambao walikuwa wamefanya mziki kwa wakati huo, kwa sasa hivi mimi nasema kwamba wao wana nafasi ya kujivunia kwamba sisi tulionyesha wadogo zetu njia, na hao waliokuwepo sasa hivi wanautendea haki mziki wa Bongo Flava. Sawa, wametoka kwenye mziki kuonekana ni uhuni, kwa sababu mziki ulikuwa unaonekana ni uhuni mzee. Watu wakiomba wakienda kufanya concert wanaonekana kwamba wanaenda kwenye mambo ya kiuni. Lakini sasa hivi mzazi wowote mwanae akisema bwana mwanangu anaimba, mzazi anamwachia uhuru. Unaelewa vizuri? Mimi na imani mpaka unaiona sasa hivi Singeli sasa hivi nao inapiga hatua kwenda mbali. Lakini ingekuwa kipindi hicho ilikuwa inaonekana ni uhuni mzee, kwa sababu kuna miziki mingi imepita, lakini watu walikopo wanawabana watoto wao kwa sababu maslahi yalikopo hamna. Watoto wanaenda wanaasu, wanautafuta mziki, wanaimba kwa shida, lakini bado maslahi yakija kwenye show hapa hakuna kitu wanachokipata. Lakini sasa hivi kinapatikana, kinachopatikana kinaonekana mzee. Watoto wanavimba na magari. Kina Rayvanny anakuambia tukisikia birthday tukutane Sheri.
Bwana, shukrani sana kwa maneno yako ambayo umezungumza kuhusu mwanamuziki Alikiba kuimba nyimbo za Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza. Hii ni dalili tosha kabisa kwamba Alikiba anataka kujisogeza kutafuta ujiko pale Wasafi bwana, au sio?
Bana, mimi nashukuru sana na nasema Alikiba ajitahidi sana hivyo hivyo. Ajitahidi, akija pale Wasafi, haina tabu. Kabla ya Diamond Platnumz tutamkutanisha pale kidogo na Rava Rava, wataenda sawa.
Bwana, ujumbe umefika bwana, au sio? One love boss.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania. How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Na mziki za Diamond kama 100. Na mziki za Diamond kama 100. Alikiba hata mmoja sina. Simpendi, yani bado sana mziki zake.
Siku zote tunasema kitu kizuri kisapotiwe, kitu cha hovyo kitupwe, au sio?
Kwa hiyo Alikiba akija Wasafi atakuwa level nyingine brother.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.